News 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Huhali gani mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, na tuma umri wa afya na muda kama nao uko kwa ajili ya kufuata taarifa zetu za habari. Kwa moyo mkunjufu kabisa na kukaribisha kuweza kufuata taarifa yetu ya habari katika lugha tukufu la Kiswahili, na kwa nakusamini kila mara kwa kuendelea kutufuatilia. Hii ni FiziNews24. Tuanzie taarifa yetu ya habari na huko Uvira ambako hali ya usalama imeripotiwa kuzorota zaidi usiku wa siku ya tatu ya wiki tunayo, baada ya milio ya risasi kusikika tofauti na kawaida yake, ambako kwa sasa ni watu wawili ndio wameuliwa kwa kupigwa risasi na mwingine mmoja kujeruhiwa. Kwa jambo hilo, Notable Andre Bya Dunia Mashaka amekemea vikali kitendo hicho. Taarifa tunazo ni kwamba milio ya risasi iliyosikika imepelekea raia kulala katika wasiwasi, hasa pale ambapo karibu kila kona yamesikika mjini Uvira. Andre Bya Dunia amehakikisha pia habari na kutoa picha halisi hali ilivyokuwa.
Bon, ilikuwa jana à partir ya 19h50 minutes, jana le 12 ya Novembre, à partir ya hiyo ma 19h50 minutes tulisikia masasi, watu wakaniita kunaambia kuna masasi nalia upande wa Katedral na mengine tunaisikia upande wa Prison Centrale. Nikasema okay, acha tufuatilie. Nikaita commandant vile hakudécrocher téléphone, mekakia kuniita akanambia no, nafuatilia kwanza masasi yanalia upande wa Katedral. Kidogo wakaniambia no, masasi nalia ngambo ya Avenue Mapinduzi. Avenue Mapinduzi njoo avenue ya zawadi ya rais. Pengine akaniambia hapana, inalia tena kumonima ya mingi sana. Nikauliza kisa ni nini? Leta niko nauliza kisa ni nini, mtu mwingine ananiita ananiambia hapo nakuwa ma 20h, 20h05, 20h10 minutes. Ananiita ananiambia no, na huku ngambo ya Nyamianda karibu na Estagrico masasi iko mingi. Ah, nikasema maintenant ça devient compliqué. Kidogo wananiita ananiambia no, Kakombe masasi nalia. Donc c'était vraiment presque mu commune yote mbili ya nani ya vile ya Uvira, même mu commune ya tatu ya Kavimvira masasi lilia upande wa Kilomoni, inawezekana walikuwa na winda kiboko na vingine. Mais au finish bakia kutuambia kwamba kulikuwa tatizo entre wenyewe banabeba silaha kama ni bazalendo entre ebo, mpaka sasa hivi hatujajua parce que masasi lilia vraiment mingi au fait, na ilikuwa usiku, wakati ya kusema kuvérifier ilikuwa nguvu sana, na tulikia kuona maintenant wananiita ananiambia no, hapa kushanguka watu, mtu mwana kufa, mtu mwana kufa. Nikaita commandant ville akaniambia effectivement nishafika kurudie nakutana kuko deux morts. Nikasema basi maneno hii.
Notable Andre Bya Dunia amelaumu kuzembea kwa serikali kwa kutokuweka mkazo juu ya kufahamu nani mzalendo na nani asiye.
Alors le fait que mungini muko mabunduki ya mingi, hiyo haiwezi kosa, mabunduki iko mingi incontrôlé kabisa. FARDC kuna bunduki, les vrais wazalendo biko na bunduki, mais aussi les faux wazalendo bako na bunduki. Ni vigumu kujua nani alipiga nani hakupiga, mais ile ndio situation ambayo ilifanyika mu ville ya Uvira jana le 12 novembre. Donc tulikuwa déjà na deux morts yenye iko ku morgue na blessé umoya, na kuna watu walikuwa interpellés ku bureau de mu cadre ya renseignement bande bafournir ma information gisi baliona na waza on pourra revenir kuambia watu nini ilifanyika mu ville ya Uvira, mais ndo situation ilikuwa jana usiku. Ndio maana comme notable wa province ya Sud Kivu niko naambia watu bajikinge, vraiment bajikinge. Nishafanya maproposition za mingi ku serikali ya Congo à travers ba autorité benye biko hapa localement na gouverneur de province, kumwambia koma banaweza kufanya juu ya kutusaidia kucontenir hii situation ya circulation d'armes, juu ya kutusaidia koma kumaîtriser banani biko na bunduki na banani habana bunduki. Ben, nous ne sommes pas écoutés. On n'a pas de choix. Kazi yetu ni kuendelea kudénoncer, kazi yetu ni kuendelea kuwaonesha que non, tuko na besoin ya amani, mais biko na besoin ya kupigana, waende ku front, waende bapigane. Mais mu ville ya Uvira hamuna adui mwenyewe batakia kupigana naye. Donc tunapenda bafanye maenquête, bale wenyewe walikuwa interpellés, kama batabakuta bana habako inculpés babaachilie, na kama batakuta kwa yuko inculpé basi barépondre kuma acte yao. Ça veut dire que sai tuko na deux corps ku morgue na tuko na blessé umoya wenye balikuwa mwa ile situation ambayo ilifanyika jana. Nitainterpeller conscience ya ba jeune Kuepuka kutembea usiku sana na kwenda madébits de boisson parce que watu wanakunywa pombe mabusiku alors que banayua kwamba silaha ziko nyingi sana mikono ya watu na benye hatumaîtriser na benye hatujui. Ndio situation ambayo ilifanyika Uvira jana ile.
Huko Misisi ni kwamba mtu mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi na mzalendo siku ya tatu ya wiki tunayo ya tariki 12 Novemba 2025 katika kijiji cha Misisi, sekta Nganja, tarafani Fizi. Akizungumza na TV yako, mkuu kiongozi wa kijiji hicho Bwana Masaba Munga Franklin ameanza kwanza kutoa picha hali ilivyokuwa, huku akiomba kwa viongozi wa makundi ya kizalendo kuangalia wanaofaa kuwapa silaha. Huyu hapa ameeleza mengi.
Ndiyo, huko jana alipigwa risasi kwa bahati mbaya jana na saa 12, jina yake Kaluta Bwanzu. Yake yeye alikuwa loteriste, alikuwa kule Ndembe anaenda uza majiwe. Sasa kuna watu wenyewe walikuwa na Diana pale, wakashindana kuelewana, wakaenda ita wazalendo. Sasa wazalendo walikuwa sasa, kuko mmoja mwenye alikuwa angali dogo, alikuwa na miaka 15, ile kupiga bunduki risasi ikachomoka ikampata ule jamaa mbavu, ikafika mpaka na vurugu. Ile ça fait partie vraiment ya sécurité parce que il fallait aussi wazalendo walikuwa wanaangalia watu wenyewe wanaweza kuwa na recruter, kama wana recruter watu wenyewe hawayo kutingisha hata masilaha, inakuwa ya sécurité kwa sisi raia. Ndio wazalendo wangali na mimi ndio tulikuwa na yeye porte parole d'Alto ongea naye na wakasema kila mwenyewe alifanya vile malgré ilikuwa kwenye accident, walienda naye Uvira leo. No, tunaweza tukaombe tu kwa wa autorité na government yetu tusaidie par rapport ya hii dossier avec hii mabunduki yenyewe mingi huku raia inateseka bwana. Ni raia wa huku ni Mbembe Mlala malgré kwa naishi Kalemie, najua maiti tulibeba Kalemie jana maine ikafika leo asubuhi. Kichoke mangazira ndio walizimisha tu kumuhonorer na kuréclamer madroits zao en tant que wa na sécurité iko sawa. Mamesures zipo par rapport ya ile yenyewe kiongozi wa tarafa alifanya hapa, ndio tuko nachunga maapplicabilité yayo peut-être inaweza ikasaidia. Ndio wazalendo wako masisi yenyewe mbele sisi yenyewe yote wazalendo wako hapo. Tuko nachunga par rapport ya hiyo mesure ilifanya jua viongozi wa wazalendo walienda leo Uvira, wachunga tuangalie wenyewe wakubwa wataamua.
Na huko tarafani Mwenga ni kwamba muungano wa mashirika ya kiraia tarafani Mwenga jimboni Kivu ya Kusini yameunga mkono hatua iliyochukuliwa na shirika la waendesha pikipiki na magari maeneo hayo ya kufanya mgomo wa kuomba kwa makampuni ya Kichina kukarabati maeneo zilizoharibika katika barabara taifa namba 2. Wito huo umetolewa kisha maeneo mengi ya barabara namba 2 ya taifa kuharibika, ambako inapelekea kuzorota kwa usafiri na mahitaji mengi ya muhimu kupanda bei.
Sisi kongamano la shirika la raia mtaani Mwenga tumeunga mkono shirika za watembezaji magari Mkongo kulingana na kuharibika zaidi ya barabara yetu namba 2 ndani ya mtaa yetu, hasa zaidi kuanzia Mwenga hadi Kitutu. Hakuna anayeweza kusema hajui shida ya barabara hiyo ambayo kwa sasa hairahisishe magari kufikisha vifaa na mahitaji ya watu mahali walipo. Mara vyakula vinaharibika njiani, wala hailete tena faida kwa wenyeji. Vifo vimeanza jitokeza na magonjwa mbalimbali kwa wanaoshiriki barabara hiyo. Ndiyo maana tunatoa mwaliko kwa uongozi wa jimbo yetu la Kivu ya Kusini, hata wakiwa mbali nasi, ili waweze kushurutisha kampuni za hawa wa China kufuatana na vyombo walivyo navyo ndani ya eneo hili, makusudi wakarabati hizi shimo ambazo zinatatiza kwenye barabara, tukitaja Kibumba, Kibanda na eneo nyingine zenye kuharibika zaidi. Tunamwangia maua shirika hii ya ATDCO yenye kujihusisha na kutengeneza mifereji, ingawaje hali mbaya ya barabara siku baada ya siku.
Na tumalizie na huko Baraka ambako shirika la raia mjini Baraka limetaja bado linaendelea kufuatilia maswala ya viwanja vya umma vilivyouzishwa kinyume cha taratibu kwa makundi ya binafsi. Limeyasema hayo siku ya 4 ya wiki tunayo. Katika mazungumzo na TV yako, Albert Tonda Maisha, kiongozi wa shirika la raia mjini Baraka Force Vive, amesema kuwa kwa sasa wamekuwa katika hatua nyingine kisha kikao kilichoitishwa na meya wa mji wa Baraka kwa muda kuhusu hali hiyo. Albert ameeleza mengi.
Kweli tulikuwa na pangilia kuambia raia kila ambacho tuko nafuatilia. Raia ndio ilikia kudénoncer wakati wanakutana mabornes iko pale ku tribunal, wakati wanaona UDPS wanaenda kufa lancement pale ya kuposer pierre ya kwanza pale, na sisi tukaomba tuanze kufuatilia. Meya wa jiji amefanya kikao ya maservices yote, imeonekana kwamba kihalali CADECO Ni société sawasawa na Regideso, sawasawa na SNL, hawana haki ya kupewa au kuuzishiwa eneo ya leta, kwa sababu kuuzishiwa na kupewa, jua hakuna document ambayo tuliona ya huo kupewa ama ya kuuzishiwa, yani viko mugiza, na ndio maana tuko nasema hawana haki ya kupewa eneo ya leta au kuuzishiwa eneo ya leta. Eneo ya leta saa hii ukamate pale ku tribunal uende patia Albert kama mimi, uende nipatia pale ku parquet, hapana, habiwezekani tena. Chose grave ni eneo ambazo uko déjà zimoya trace za kuonesha hapa ni eneo ya leta. Pale kuko tribunal ya secteur iko pale, inajulikana hapa ni eneo ya tribunal. Kesho kukikuya tribunal ya grande instance itajengwa, itatiliwa pale, banaenda patia UDPS pale ku parquet, pale kuko bureau ya parquet, auditorat ishajenga pale, commerce extérieur inajenga. Ni eneo ambayo ziko wazi, ziko na matrace zote za kuonesha kwamba ni eneo ya leta, habiko hata ya kufichama nabu siku na mchana. Na ile maeneo ni maeneo wanaisema mfrançais le domaine public de l'État, haziko domaine privé de l'État. Kama wangewapatia ifale wafate processus ya itoke mu domaine public de l'État yende mu domaine privé de l'État, njo ile kusema désaffectation ya domaine public. Na ile yote tuliongea mkikao, ikaonekana kwamba wakufanya vile, na ndio kwa sababu mkikao tuliomba vitengo husika na udongo, habitat, urbanisme, cadastre, maire de la ville, mapema sana waretire ile madocuments zote ambazo wamepatia CADECO na UDPS.
Mwishowe, Albert Tunda Maisha amewataka raia kuendelea kuweka matumaini kwa ajili ya utetezi.
Na hiyo tumepana kabisa muda mchache, na inaomba watupublie na watuambie kwamba tayari wameretire, na ile mabornes zimwe ambazo zinabakia pale ku tribunal, zile ambazo zinafichama kule nyuma, waende kuzitoa wao wenyewe. Ndio ile ambayo tuelewana, na tunawazia kwamba itakuwa leçon kubwa ya viongozi kutokuwa na kamata vitu rejareja, kuko vitu ambavyo haipashi kuguswa, na ukivigusa hakikisha unaheshimia sheria. Cachot la polisi na yala na watu parquet nafunga watu kwa juu ya nini? Kwa sababu wako naenda kinyume ya sheria kitu fulani. Kwa nini basi viongozi wakuwe naingia matope kwa kuvunja sheria? Haiko mambo ambayo tunaweza yani hatuna kazi ya kukua shirika raia. Tuko shirika raia ya kukua naangalia nini ambayo kiendeka vizuri na nini ambacho kinaendeka vizuri. Ujumbe wa mwisho kwamba raia wayue na viongozi wayue kwamba walégislateurs ni watu ambao wako na akili sana. Wakati walitenganisha zile pouvoir tatu ambazo ziko pouvoir wa rafiki, pouvoir judiciaire, législative na exécutif. Huku pembeni sasa wakakia kuongeza ingine quatrième pouvoir, njoo hii yetu sie ya kuangalia kila ambacho zile pouvoir tatu bako nafanya abiko naendeka vizuri. Njoo sisi na tuko na haki ya kukuwa nasema kila ambacho akiendeki, na hatuko nasema hapa kama individu, tuko nasema hapa kama vile neno ya waraia, shirika la raia. Tunasema par rapport ya mairie Baraka kuhusu manyanga fulani, vitengo vyote ambavyo vinahusika na udongo vilivyoingiza mguu mwa hii manyanga, ndio ambayo tuko nasema, na nawazia ile inapatia watu leçon na itakuwa inatusaidia tufanye kazi yetu kama vile quatrième pouvoir, kwa kukuwa naangalia ile trois pouvoir ambazo walégislateurs waliwahi kuwazia mapema, na ile inawazia raia watie confiance, na hakuna eneo pale ambayo CADECO itajenga na hakuna eneo UDPS pale itajenga, havitawezekana. Ile ndio tungependa kuambia raia.
Mpenzi mtazamaji, bila shaka ni hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari zetu katika lugha tukufu la Kiswahili. Tunakuwa tukisamini wewe ambao unaendelea kutufuata vilivyo kila muda. Hii ni FiziNews24 inakuja mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bye bye.
FiziNews24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.